Ogopa uchawa?
Hivi mimi nitaogopa nani?
Uchawa wako wewe.
Ndiyo chawa wako.
Yaani huyu mimi wewe na wewe chawa wako hamwezi
Nakwambiaje, nenda, nenda, tumechoka.
Chawa siku zote.
kunifanya chochote.
Chawa basi.
Alafu ndo ninatamba kwenye uwanja wenu.
Sawa chawa. Mimi
Tamba.
Alafu ninajiamini hatari.
chawa.
Tamba.
Nenda babu.
Litakalo kukuta usije kutuuliza.
Shuda ni mago. Afadhali nimekukuta. Haya, za asubuhi.
Karibu.
Za asubuhi.
Salama. Karibu.
Shakaribia. Mkeka wa nini dada? Hamna makazi hapa, ni maneno tu. Na kisha kila mtu anashika ustaarabu wake.
Tunakaa tunaongea.
Rudisha mkeka wako ndani. Unakaa unaongea, unakaa kwenye mvua, unaweza kukaa kwenye mvua uongee, si ndio uchawi wenyewe?
Kwa hiyo
Au unatuwekea miamvuli? Njoo hapa tuyaongee mambo yaishi. Mambo yasiwe mengi. Wala tuwe na mikeka tukae. Sio tutatiana uvivu wa maneno. Ah, babu usinichoshe.
karibu. Hadija hayupo.
Nadhani habari zangu za kumrudisha Hadija hapa akiwa amevaa nguo za kazi umezipata. Sasa umeelewa au hujaelewa?
Sasa ulivyokuja hivi umekuja kunichamba, kuja kunisalimia, kuja kuniambia.
Nimekuja kukuelewesha mimi na wewe tunasalimiana nini? Kwanza salimia dawa kuchua. Nimekuja kukwambia mwambie mwanao. Hii ni mara ya pili sasa namkamata kwangu akifanya vituko vyake. Unajua mnanikera eh? Mnajua mnanitibua eh? Alafu tunaheshimiana sana kwenye maisha ya kawaida.
Sasa
Tofauti na wao uchawi wenu. Nakwambia kabisa, nakwambia mwambie Hadija. Naona ananivaa, naona ananiingia ingia. Wewe sasa hivi sikuoni kwenye anga.
kwa hiyo mama Salama umekuja kunichamba, umekuja kufanya nini sasa hapa?
Naona umepoteza director. Nimekuja kukueleza.
Sasa unieleze nini sasa hapa? Weza kunieleza.
Sasa wewe unataka kukueleza, unataka nikueleza kama sister.
Sasa kama ulimleta mimi nifanye nini sasa? Nifanye nini?
Nimemleta nikimkuta akiwa amevaa nguo za kazi. Ninaposema za kazi najua unamaanisha nini.
Sasa nimemtuma.
Ndio maana nimekuja kutaka kujua leo ulimtuma.
Jamani umama anajielewa lakini.
Sijielewi, ndio maana nimekuja uchi hapa.
Sasa kwa umemkuta na nguo za kazi. Hayupo hapa ulomtaka.
Ndio nakwambiaje, wewe ndo mama yake na wewe ndo mzazi wake na wewe ndo unatakiwa mimi nikueleweshe kwamba Hadija anazingua. Si unanielewa mpaka hapo? Hadija anazingua. Hii ni mara ya pili namkamata kwangu.
Mimi nachoka kwa kweli.
Wewe ukiwa upo afu anasema kabisa mnakuja wote, wewe unamkimbia.
Ndio alivyokuambia hivyo.
Ndio anavyosema kila siku ya uchawi wake.
Ina maana mimi ndo namtuma.
Ndio inavyoonekana kwa sababu unakujaje wewe umkimbie?
Haya jamani, umama ni bure jamani.
Sasa mimi bure, mwanao ndio bure. Mimi bure.
Kwa hiyo sasa umekuja na ushahidi gani ili nikusaidie vizuri?
Ushahidi niloshauleta ulio siku nilomleta siku kukuta. Ina maana ningekukuta ndo pale pale na ndio ungeupata ushahidi ni upi. Si unanielewa mpaka hapo?
Kwa mimi sina biashara zangu, nikae nisubirieni watu wanakuja na ushahidi wao.
Hey, kwa sababu yule mwanao na ile ni asubuhi mama Hadija. Kama ulikuwa umeenda wapi asubuhi ile? Una biashara gani unayoifanya wewe dada asubuhi ile?
Yaani nashindwa kukuelewa.
Unashindwa kunielewa vipi sasa?
Umemkamata, anafanya mambo yake, ukamuuliza, ukamleta. Sasa hapa umefuata nini mama?
Nimekuja kukuelezea wewe kama mama yake.
Ah, basi nimeshakusikia.
Yaani nakueleza tena nakueleza kwa kumaanisha. Mwambie Hadija.
Kwa sababu gani?
Mwambie Hadija. Hii mara ya tatu ili tukio likitokea, jamani Hadija analo ananitafuta. Kwa sababu kama ni Juma, ni Juma gani yeye Hadija asokubali kuachwa? Hadija yeye ana nini kumng'ang'ania Juma kiasi hicho? Kwamba Juma yeye kazaliwa naye. Juma sasa hivi anasoma alama nyingine za nyakati.
Ah, usimng'ang'anie bwana. Kwa hiyo mapenzi yao kwa wewe ndo tugombane mimi na wewe. We mama vipi lakini?
Mimi na wewe hatuna urafiki wa kupitiliza wala wa kuendeleza. Nimekuja kukuelezea ishu za mwanao.
Na hata siutaki. Siutaki hata urafiki wenyewe.
Unanielewa? Mwambie Hadija. Hili ndio lilonileta kubwa. Mwambie Hadija aachane na maisha ya familia yangu. Kama ni Juma ndo tatizo, akae chini aongee na Juma wake. Si unanielewa? Kama tatizo ni Juma, akae chini aongee na Juma wake. Hii ni nyakati ya salama. Anaingia ni mtoto anawanga. Jamani, ni mapenzi tu yanamfanya anajitoa akili. Ah, hapana, familia imenishinda hii.
Hivi mama Salama nashindwa kukuelewa. Yaani umekuja nyumbani kwangu mtaa mzima kusikia wewe, afu uko katika himaya yako. Kweli jamani?
Hehe.
Hii umama vipi?
Cheke mama Salama mie.
Hasa si ndio uchawi wenyewe au unauleta?
Alafu najikubali, alafu najiamini. Ndio ujiulize niko kwako alafu natamba kasi leo.
Wewe ndio mchawi, usimsingizie mwanangu kwamba ni mchawi.
Sasa lile nilikuta nimevaa kaniki.
Wewe ndio mwanga. Hapo wenyewe pia watu wanakuona umevaa nguo lakini uko uchi, mimi ninavyokuangalia.
Hehe. Huku.
Anajichekelesha, muoneni huyu dada. Hii?
Nasikia raha mpaka naumwa. Alafu nimekuja na bonge la hapi. Ila ujumbe huu mwanao umfikishie. Si unanielewa?
Sijui atakayetokea kumwambia labda.
Utamwambia vizuri. Usimwambie kati kabisa amekuja amevaa jezi. Mtoto mbaya yule. Mbona ndio maana kijiuso kimemshuka kwa sababu ya uchawi. Yaani anauthamini uchawi kuliko kula.
Ananichosha. Haya, nimekusikia, nenda.
Mwanao sasa au mimi.
Mimi nataka nikwambie tu nijibu vizuri kwa hekima, sababu nimekuletea mashtaka ya mwanao. Mbona hata mimi ukileta mashtaka ya Salama na maana ndio kwa sikusikiliza.
Ulimsikiliza nani? Ilikuwaje siku gani ambayo nimekuja kwako wewe nikakupa mashtaka Salama ukayasikiliza?
Lini ulikuja kunishtakia kuhusu Salama nikakataa kukusikiliza?
Ni ili iweje? Ili iweje?
Ina maana nyinyi mmekubali tupambane.
Haina shida, tutapambana.
Ndio maana unamtuma mwanao.
Maana nilikuwa nimekaa kimya, sitaki kuliingilia hili swala, lakini nitaliingilia kwa sababu wewe mama unapenda kuingilia mambo yasiyokuhusu.
Ya watu ya mwanangu, damu yangu.
Ah, basi na mimi nitaliingilia.
Siwezi kumgeuka mwanangu kama unavyofanya. Mbao unambandia mpaka bwana wake. Mimi sina akili hizo za umaamuma. Na akili zangu timamu na ninajielewa na ninajiamini.
Nashukuru sana. Ungekuwa una kitimamu ungekaa kimya kama hivi mimi nilivyokaa, wala
Naweza kukaa kimya jambo la mwanangu?
Za saa hizi jamani, za asubuhi.
usingenikuta.
Salama.
Salama.
Kuliko ni nini tena kelele asubuhi?
Namshangaa huyu bibi, hata sielewi kaja hapa anachongea, hata simuelewi. Maana maneno kibao yanamtoka huko mtaani. Oh, sijui Maadija na Maasani.
Maana mtaani huko mpaka watu wanawasikia. Shida ni nini?
Sina namwambia hapa.
Kwani msiongee tu yakaisha taratibu taratibu?
Kwani hapa tunapiga kelele?
Ehe.
Kwani hapa tunapiga kelele?
Shida ni nini?
Ningekuwa tunapiga kelele ningesimama huko uwanjani, lakini nimekuja mpaka mlangoni na maana nimekuwa nimetaka hekima.
Unamwona alivyokuwa mshari yule dada.
Shida ni nini?
Anataka kitu gani? Anachotaka kitu gani?
Mwambie ndugu yako akuelezee.
Eti kamkamata Hadija huko.
Kwa hiyo kama kamkamata Hadija,
Eti ndo anakuja kunipa sijui ushahidi, kaja na ushahidi.
si amtafute huyo Hadija sasa aongee naye.
Kwani Hadija anakaa wapi?
Anakaa hapa hayupo, mamake sikashakwambia kwamba hayupo.
Ndio nimemletea ujumbe kama mzazi.
Basi kama umemletea ujumbe mletee kiustaarabu, sio kupiga mikelele.
Sasa kwani nimeuleta na Kigoma?
Sio
Mikelele huko mtaa
Ujumbe nimeuleta na
kelele huko mtaani watu
mzima.
Kigoma au mtaani wasiofanya yao kazi kusikiza mambo ya watu inahusu.
wanasikia. Sio vizuri na sio ustaarabu. Kama umekuja kumshtakia Hadija basi ongea naye taratibu, mama Hadija mwanamke mwenzio. Kama umemkamata wewe umemkamata uchawi.
Dada anafanya kuumwa roho na mambo ya wenzie. Dada unafanya kuumwa roho, unafanya kukereketwa.
Sawa, sawa, yataniuma sana ya udugu wangu.
Lakini mimi ndio ujumbe nimeuleta, na kama uko mtaani kumetrend na mimi ndo nataka trending za mtaa.
Nasema hivi, yataniuma sana kwa sababu ya udugu wangu, sio kwa kupiga kelele hivyo. Unapiga mikelele mpaka huko watu wanasikia mitaani.
Nasemaje kama mtaani imetrend na mimi si ndo mama wa mitrendisho.
Sasa mitrendisho ndo kila siku.
Ndio najua saizi mitrendisho isha trend.
We mama umezidi, mama Salama umezidi.
Nipunguze.
Ni mbea huyu mama ya kwake
Umezidi, umezidi umbea sana.
Nipunguze.
anaweka nyuma ya wenzie.
Ya wenzake ana kazi ya kushikia.
He.
Wewe sio mshirikina.
Tumekuchoka.
Ndio wewe unajua
Wewe sio
Mshirikina sana.
wewe tunaenda sehemu moja.
mshirikina. Wewe mwenyewe si mchawi, tena mchawi wa kupitiliza.
Tena mchawi huyu mama.
Wewe una kazi.
Lakini sijawahi kukamatwa na umbwa.
Basi mwenzio kama umemkuta Hadija, kama umemkuta alikuwa kazini.
Ndio mimi nimekuja kumpa taarifa mama yake.
Unampa taarifa za nini?
Nampa taarifa usiongee na wewe kibirigizi nini wewe.
Wewe unavyokamatwa huko.
Uchawa wako huko, mimi naongea na huyo.
Nakwambiaje wewe unavyoendaga kuloga kwa watu huko. Watu wanatoka wanaenda kuwapa taarifa kwamba wewe umekamatwa uchawi.
Hebu waambie siku moja waenda kuwaloga wanikute nimevaa kaniki kama nyie.
Nenda huko. Umezidi bwana, tukuogope wewe umekuwa na kila siku.
Ufilmaso umekushinda sasa una kazi ya kuhaha.
Sawa, Freemason wanishinde wasinishinde hainihusu.
Hey. Hebu msikaushe maji ya mwili, mimi sasa hivi nimekuja kunywa chai yangu ya nguvu.
We kila siku wewe tu, wewe tu umekuwa nani?
Taarifa zimekufikia dada eh?
Kwanza tumechoka.
Na huyo mwanao akifika umueleweshe. Siongei na wewe babu wewe
Tumechoka, tumechoka.
Nenda
chawa.
Nenda huko, nenda dada mwana kwenda
dada. Hauna
Ndio naenda kama
usiye.
hata
ifuatavyo, kwani nina huu?
Nenda dada mwana kwenda usiyekuwa na haya,
uchawi tu unakukondesha.
Isha trendi na enjoy action.
kwenda. Nenda. Nenda huko.
Habari ndio hiyo.
Hilo.
Hilo na vinywele vyake
Yeah.
Mbona nilivyokuwa hapo ulikuwa uongei wa kibirigizi?
hivyo. Na vinywele vyake hivyo
Eti siongei.
Wewe ulikuwa unaongea baada ya huyo chawa kuja.
umevitazama hivyo vinywele kama stili waya hivyo.
Nywele kazi zimepigwa na jua.
Kwa maana nafikiri mimi kwa mfano mimi
Na vimepigwa na jua,
Jua litakuwa
nashindwa kukaa kwa
vimepigwa na
kali.
kumwogopa uchawa.
jua.
Mimi namwogopa uchawa.
Hivyo ni mimi
Nakwambiaje,
Uchawa wako wewe.
nitakuogopa ndio chawa
nenda, nenda,
Yaani mimi
wangu.
nenda, tumechoka.
wewe na wewe chawa wako hamwezi kunifanya chochote.
Chawa siku zote.
Chawa basi.
Alafu ndo ninatamba kwenye uwanja wenu.
Sawa chawa. Mimi
Tamba.
Alafu ninajiamini hatari.
chawa.
Tamba.
Nenda babu.
Litakalo kukuta usije kutuuliza.
Shuda ni magonga mwenyewe
Hakuna shida wala
Nenda
unaniweza wewe.
nini.
machuga sio machungunyunga.
Ndio naenda.
Kwenda mwana kwenda wewe.
Wambe wengine ni kama hawa wale.
Nyuma utingishiki.
Ai. Hey!
Kwenda huko.
Ya mwashida mtaishi hayo hayo, mtaroga mpaka mtachoka.
Poa, haina shida, ndo tushazoea.
Asubuhi mmeng'ang'ana kuvaa manguo mekundu, kaniki nyeusi zimeisha.
Na ndo tushazoea. Ndio hivyo, ndio hivyo. Nenda na nywele zako. Hivi umeziona zile nywele zimepigwa na
Wewe zako zimekosa afya kama unasidi kofi
Jua kali. Tatizo jua kali.
zimepigwa na nini?
Jua.
Zimepigwa na jua la kiangazi au?
Jua kali ndio maana nywele zimebadilika rangi.
Ha! Shogangu ingia ndani, achana naye huyu, asituchoshe. Vipi mwenzangu, chai umepika huko?
Njoo tuende. Wewe njoo tu.
Ah,